Ninawashukuru sana ndugu wananchi, ndugu viongozi kwa kunipigia kura nyingi za kutosha ili niweze kuwa mwakilishi wenu. Naomba niendelee kuwaahidi kwamba sitawaangusha. Nitafanya kazi kadiri Mwenyezi Mungu atakavyonijalia, lakini vile vile kwa kushirikiana na nyinyi wenzangu. Mahanje oye! Ndugu zangu, leo tumekuja kukabidhi mabati 55. Haya mabati 55 yanapatikana katika mfuko wa jimbo letu la Madaba. Mfuko wa jimbo la Madaba tumeugawanya kwa kata zote, si haba. Tukiongozwa na Dkt. Samia Suluhu Hassan ametuletea fedha ili tuweze kutekeleza majukumu ambayo pengine yanatusumbua sisi katika kata zetu. Kwa hiyo tumshukuru sana. Lakini rai yangu, hiki kidogo tunachokileta hapa basi kifanye kazi iliyolengwa. Pasitokee mtu tena anaanza kuchukua kwa ajili ya manufaa yake. Hili jambo niseme halitanifurahisha mimi, na niwaahidi kwamba mtu wa namna hiyo nitashughulika naye, kwa sababu maendeleo yana mchakato, na kama yana mchakato, cha kwanza lazima tuwe waaminifu, lakini cha pili tuchape kazi. Tukifanya hivyo nadhani tutakuwa tumefanikisha. Ndugu zangu, siwezi kusema maneno mengi hapa, ilikuwa ni kukabidhi vifaa.
Tunafanyia hili jengo la ofisi ya kijiji hapa, na baadaye tulipoondoka hapa ndio tulihamia kule baada ya majengo yale kuisha. Lakini kwa ujumla hii kata ndio kata mama, hata kama imechoka, unajua wanapoondoka watu wanaweza kukuacha huko hali mbaya. Sasa nikasema hali mbaya hii ni vizuri na mimi angau nikajenga tu ka eneo hata pa kukaa wakati tunasubiri utaratibu wa serikali tutafanyaje. Mheshimiwa Mbunge, leo nilikuwa naongea na mheshimiwa na mkurugenzi, nimemwambia bwana, bati mheshimiwa anafika kule anapeleka bati, na wewe nakutaka uje utazame hali halisi. Amekubali atakuja hapo kutazama. Mwambie ungeona mahali ambapo mimi naenda kufanyia kazi au nawaita wananchi tunazungumza kutatua matatizo, hapa fanani na mahali ambapo kwa kweli panani. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nakushukuru sana kwa kufika. Lakini kama alivyosema katibu wangu kwamba tulipoona hili jambo tuliwaita wadau mbalimbali, lakini wadau wale tulikafika mahali wakakubaliana na wadau wote tuliowaita siku ile, kwa ujumla kila mmoja alionyesha moyo wa kutoa 20,000, 50,000, mwingine mpaka mpade pale alitoa 100,000 kwa hiyo missionary wa pale mahali, na baadaye wakaunda hii kamati ya hao vijana. Kwa hivyo hawa sasa watatusaidia hiki kidogo kinachopatikana, tuanze kazi, tuone kila tutakapokuwa tunakwama tuende. Na maana yake tunatarajia baada ya kazi hii hapa tunatakiwa tena tuwaite tuongee. Lakini leo tukasema damu kubwa, mheshimiwa umefika, umetuletea bati pamoja na mahitaji mengine ambayo tunaendelea kusema haya. Unajua tena wanasema ukipata tena unaendelea kuomba. Sasa sisi ndio tunaendelea kuomba. Kuna mambo hapo tumeendelea kusema bado hatuko hali nzuri.
Ile ramani ambayo ni kubwa, ina kila chumba cha mtaalamu. Lakini kwa kuanzia sababu tukaona kwamba tunatumia hili jengo, na tunamshukuru sana Mama Samia. Kwa upande wa kata ya Mahanje, ofisi ya kata Mahanje tumepata wataalamu karibia wote. Tuko wataalamu karibia 7 na zaidi nadhani. Yaani tukimchukua na mheshimiwa diwani sababu ni ofisi yake tunakuwa watu 8. Jamani, tunaomba tupige makofi kwanza kwa hilo. Kata ya Mahanje kwa upande wa wataalamu, ofisi ya kata tumekamilika, tuko wengi kama walivyojitambulisha, lakini kuna wengine ambao wamepata dharura. Lakini tukiliangalia jengo letu lilivyo, lilikuwa lina vyumba viwili tu basi. Hasa vyumba viwili tunakaje watu 8. Tukaona kwamba ni changamoto. Kwa hiyo tukasema kwamba tulikuwa tunatamani tuongeze ukumbi sababu ulikuwa unaishia hapo njiani tu. Lakini huu ukumbi sio kwamba ndio vyumba vya wataalamu, ila tukaona kwamba kwa wakati wa saizi vitatusaidia wale wataalamu ambao wanakuwa na changamoto labda ya kuongea na wateja wao, wanaweza kaingia kuna mteja akafanya nini, akaongea. Kwa hiyo kiufupi mimi ni ishukuru sana kamati ya ujenzi kwa kushirikiana na wananchi. Ili jengo kwa asilimia kubwa limechangiwa na wananchi kuanzia msingi mpaka hapa lilipo.
Ni nguvu ya viongozi wa WDC, lakini pia wataalamu wote ambao wanatuona hapa, wafanyabiashara wadogo wadogo kwa 500 200 wamechanga mpaka tumefanikisha kujenga hapa. Kwa hiyo hii taarifa ni mpaka tarehe 8 mwezi wa 4. Hela keshi ambayo tulikuwa tumekusanya ni 1,862,500. Hii yote ni michango kwa wananchi kama tulivyosema, kwa moyo wa kujitolea, sio lazima wala haikutungwa sheria. Lakini mpaka saizi hapa tulipofikia bado tuna mahitaji. Tulikuwa tunahitaji bati 55. Tunashukuru sana ofisi yako ambayo leo ndio umekuja kutukabidhi bati 55. Kwa hiyo changamoto ya bati maana yake tunahesabu kwamba imefanya nini? Imeisha. Maana yake tunatarajia tufumue hili jengo zima, tuongeze kozi, alafu tufanye nini? Tuwezeke hizi bati ambazo umetuletea. Lakini bado tuna uhitaji wa misumari kilo 10 ya bati. Tulikuwa tuna uhitaji wa boriti 45. Tunashukuru sana kijiji cha Mahanje wametusaidia boriti 20. Kwa hiyo bado tunahitaji wa boriti 25. Lakini pia tuna jengo hili tangu linaanza lilikuwa Mheshimiwa Diwani halina umeme kabisa. Kwa hiyo baada ya kuona hiyo changamoto kwamba wataalamu tunapata shida saa hizi, taarifa nyingi kwenye mitandao, kwenye simu, kwenye laptop, tumefanikisha kuvuta umeme ingawa bado kuna taa za nje, ila saa hizi anayetaka kuchaji anachaji, ila bado system ndani haijakamilika. Kwa hiyo fedha ya umeme ambayo bado inahitajika ni 111,500, ikiwa ni pamoja na kumlipa fundi hajalipwa, lakini na vifaa vingine vidogodogo. Kwa hiyo fedha inayohitajika ili kumaliza kila kitu pamoja na finishing kila kitu kwa mujibu wa budget naifupisha, bado inahitajika 2,357,000 ambayo bado inahitajika. Lakini vifaa ambavyo tunavyo mpaka saa hizi ndio kama hivyo mchanga, tuna tofali trip moja, tuna mifuko mitatu ya saruji ambayo yote pia imetolewa na wadau. Yaani mdau kwa mfano hiyo mchanga alitupatia cha Mtumavi, unakuta tofali ndio ile ile ya mchango tumenunua, mchanga mgumu kuna mdau ametuletea. Kwa hiyo tunawashukuru sana wadau ambao wametusaidia kufikisha jengo hili mpaka hapa lilipofikia. Kwa hiyo hii ni taarifa fupi Mheshimiwa Mbunge.